E bana, ukisikia duniani kumechangamka ndo hivi sasa. Nataka ukae mkao wa kula, kwa sababu moja katika michongo ambayo nakuja kukusogezea kwa sasa ni michongo mikali sana, lakini mimi nataka ukae kwa kutulia, usikilize mchongo mwanzo mpaka mwisho. E bana, baada ya michongo ya Mwijaku kutrendi sana hapa katikati kuonesha kwamba kuna michongo fulani ambayo alikuwa anajihusisha baadhi ya wanachuo ambao walikuwa wakimgombania, na michongo mingine kama hiyo hapo walikuwa wakipigana kuonesha kwamba walikuwa wakimgombania Mwijaku. So hii michongo bana imeweza kutrendi sana kipindi cha hapa katikati kuonesha kwamba kuna michongo mingi ambayo anahusiana nayo Mwijaku inaendelea. Lakini katika upande wa Haji Manara tunajua kabisa kwamba Haji Manara ana michongo yake ambayo kwa sasa imenyamaza kidogo, lakini kuna kipindi cha nyuma hapa ilikuwa ni na spidi kubwa sana baada ya kuachana tu na mwanadada Zailisa. So Haji Manara amekuja kumchana Mwijaku, amekuja kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na Mwijaku kupitia peji yake ya Instagram pale, baada ya kutrendi sana na michongo ya wanachuo, baada ya kuonesha kwamba kuna watu walikuwa wanagombana kwa sababu tu ya Mwijaku. Alikuja kufunguka pale kupitia peji yake ya Instagram akiweza kutoa neno lake. Sasa twende tukasikilize neno ambalo aliweza kutoa Haji Manara, then uje unipange hapo kwenye uwanja wa comment ni kitu gani ambacho umeweza kukielewa. Haji Manara aliweza kusema, pengine kwa sasa wewe ndiye mtu wa hovyo zaidi tuliye naye Tanzania, lakini Mungu kakuruzuku mke bora sana, mke mtulivu anayekupenda na kukujali, mke asiye na makeke na ambaye sio mtumwa wa mitandao. Wenzio wengi wake zao hata mkigombana kitu gani wapo mitandaoni kutafuta huruma. Wewe mkeo kakufumania na wanafunzi, katulia tuli na hajaja kutwambia kitu huko. Usitumie ubora ulionao kumfanyia tena ujinga wako. Usimdhalilishe na kumtia unyonge, na usimfanye akose amani ya moyo wake. Na ukimya wake sio uzuzu. Imagine hili tukio lako la aibu ingekuwa ni kwetu, presi zaidi ya buku zingekuwa zishafanywa, manaunsa wa kila sampuli tungewaona, lakini dada wa watu kama hakuna liliyotokea anakulia timing kimya kimya, then akaonesha vimoji fulani hivi vya kucheka. Mkeo kafundwa huyo na kapata malezi sahihi, please mpe respect yako. Then akaonesha kaimoji fulani hivi kakumuomba, then akashuka pale chini akamwambia kwamba ole wako ukiendelea na upashkuna wako, vidume hatujajisogeza moshi, soon tuokoe jahazi. Sasa Haji Manara naye ameamua kutoa la kwake baada ya michongo yake mingi sana kutrendi hapa kipindi cha katikati na kuonesha kwamba na yeye pia yuko vizuri katika swala la ufungukaji. Tunakumbuka kwamba Mwijaku alihusika katika vitu vingi sana kumsema Haji Manara baada tu ya kuachana na Zailisa, alikuja kuongea vitu vingi sana. So Haji Manara naye ameamua kuchukua chance hii kufunguka vitu vingi sana kuhusu mke wa Mwijaku. Alikuja kusema kwamba mke wa Mwijaku ni moja katika wake ambao wamefundwa vizuri kabisa, wake wema ambao wanampenda na kumjali Mwijaku, lakini Mwijaku anatumia nafasi ambayo anayo mpaka sasa kufanya vitu vingi sana vya ajabu. So amekuja kumsihi Mwijaku kwamba aweze kutulia, amuoneshe heshima yake ambayo yule mwanamke anastahili na vitu vingine kama hizo hapo, kwa sababu michongo kama hii hapa ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa sio michongo ambayo inaweza kumheshimisha. Alikuja kufunguka vitu vingi sana pale Haji Manara. So mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment, kati ya Haji Manara pamoja na Mwijaku, unahisi ni nani ambaye mchongo wake umeweza kuwa mkubwa zaidi ama umeweza kumdhalilisha zaidi? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.